And to continue mourning with them the loss, departure of our brother.
Na mtazamaji, hatimaye kama vile nilikuwa nimekufahamisha, kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amefika Bondo, mahali ambapo Raila Amolo Odinga aliweza kupumzishwa ili kuweza kumpa heshima za mwisho Raila Amolo Odinga, ukizingatia kwamba Kalonzo Musyoka na Raila Odinga wamefanya mambo mengi pamoja ya kisiasa, wamesimama pamoja muda mrefu. Na mtazamaji wangu, ingekuwa vibaya kama Kalonzo Musyoka hangeenda kumpa heshima za mwisho Raila Amolo Odinga. Amefika pale pamoja na viongozi mbalimbali kutoka Ukambani, mtazamaji wangu, lakini pia akazungumzia kuhusu Rigathi Gachagua na kusema kwamba, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua pia hakupata nafasi ya kuja siku hii ya leo, lakini atatafuta nafasi na kuenda kumtembelea kaburi ya Raila Amolo Odinga. Kwanza kabisa nataka nikupe nafasi uangalie vile kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ameweza kuzungumza, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
I have come to mourn my late brother, Raila Amolo Odinga, with whom we went to the trenches to give this country a good, reputable, respectable, democratically oriented nation. The type of nation that young Kenyans have been looking forward to, and in fact have literally agitated. So I'm dressed this way literally to remember that I'm going to honor the father of Maandamano. We resisted, and Kenyans are still resisting bad governance. Kwa hivyo tumefurahi kabisa, tumeambiwa Kisumu dala. Tumekaribishwa Kisumu. We pay a short courtesy call on Governor Peter Anyang' Nyong'o immediately from here. And I think the rest of us will be moving to Bondo. It's about an hour to get to Bondo, and we ask that people drive peaceably and without any situation. We pray. In fact, I want to ask one of the bishops to come and commit this journey before the Lord. Hapa tuko na clan elders wa Ukambani. Mzee James Kilonzo is here. He's like the king of Ukambani. So, and then we have also the Council of Elders. We have also the professionals here, led by Professor Muluvi. We also have the other Apex team, the bishops. The bishops are here, like Bishop Mwangangi and Archbishop Kituba, Apostle Musili. And then, of course, the members of parliament, the former members like Mheshimiwa Ezekiel Mweu, Mheshimiwa Patrice Ivuti, Mheshimiwa Ndoto is actually the chair of even the wing of Ngema Upande of Mount Kenya South, literally, is here. And so we are very excited. I've just been talking to the Kamba local stations out there. And we are all united in mourning our late brother, Raila Amolo Odinga. That's why we come. And we like what we are seeing. People of Kisumu, people of Siaya really welcomed us. I spoke to Governor Jim Orengo. I think they're all waiting, supporting Mama Ida and the family. So that is what I want to say. Media, you can see we have really come. And kwa hivyo we also be driving animals literally. Ile ng'ombe imekuja itapelekwa kwa mguu. Tukifika huko inatungojea mahali and then tuwapelekee familia as a way of mourning. We have our Secretary General Shakila Abdallah there. We have also Ambassador Faye. It's literally all the friends of Raila who are here, including Wakili Njiru and Mheshimiwa Sicily Kariuki here, former CS. Mukunji is actually the chair, a member for Manyatta, is the chair of Young Parliamentarians. If you remember, he was incarcerated wrongly and charged under Prevention of Terrorism Act. We are happy he's here with us, and many others who have come. The only clarification, United Opposition, no, we are here to also represent them. But I think Riggy G and others will also look for time to come and mourn our late brother. So we are all united. Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembeya, Riggy G, I spoke to him last night.
And of course, we are also now strategizing on the pending by-elections. So some of them are very busy on that. Ona ndiye ngoma ina mona anasema representative wala vinye ku Kenya. So I think that's it. I see Victor and that very strong team from Nyamira, our brother Ben Momanyi, very senior in the party. So we are all here. We are all here.
So mtazamaji wangu, huyo ni kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ambaye mtazamaji wangu sasa hivi tunapozungumza watu wengi wanasema kwamba huyo ndio mtu ambaye atakuwa the sixth president of Kenya. Huyo ndio mtu pekee ambaye anaweza kumtoa William Samoei Arap Ruto. Na in fact kuna hata nilifanya opinion poll kupitia hii channel na channel zingine, na nikapata kwamba watu wengi sana wanakubali kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ukimkombea na Rais William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo kuna possibility kubwa na kuna uwezekano mkubwa kwamba kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka anaweza akawa president mwaka wa 2027, in some few conditions ambazo nimekuwa nikikuambia. Kwanza waki make sure kwamba wameungana pamoja kama opposition na wasianze kukosana kosana na waanze kusimama simama tofauti tofauti. Hiyo itakuwa ni asubuhi na mapema sana wataweza kumtoa William Samoei Ruto. Lakini sasa kama wataanza kukosana kosana, inamaanisha kwamba 2027 William Ruto atawashinda. Lakini mtazamaji wangu, just imagine timu ambayo iko na Kalonzo Musyoka, ambayo iko na Dr. Fred Matiang'i, ambayo iko na Rigathi Gachagua ambaye ataleta kura za Mlima Kenya zote, ambayo iko na George Natembeya, kwa sababu hiyo program mtazamaji wangu, ama hiyo list ilikuwa ni Kalonzo Musyoka atakuwa president, alafu George Natembeya atakuwa deputy president, alafu mtazamaji wangu Eugene Wamalwa atakuwa speaker wa National Assembly, lakini pia Martha Karua atakuwa speaker wa Senate, na mtazamaji wangu Dr. Fred Matiang'i atakuwa Prime Cabinet Secretary. Hiyo ni hiyo team mtazamaji wangu, kulingana na zile habari ambazo ziliweza kulink kwamba hiyo ndio program ya opposition 2027, kwamba Kalonzo Musyoka atakuwa president na deputy wake atakuwa ni George Natembeya, na mtazamaji wangu Eugene Wamalwa atakuwa speaker wa National Assembly na Martha Karua speaker wa Senate. Lakini pia mtazamaji wangu huyu Dr. Fred Matiang'i atakuwa Prime Cabinet Secretary. Hiyo timu mtazamaji wangu, na Rigathi Gachagua ndio atakuwa kama patron sasa kwa hiyo timu. Hiyo timu ikienda hivyo mtazamaji wangu, ikiwa na hao watu ambao nimekutajia, niko na uhakika 100% kwamba 2027 mtazamaji wangu wataweza kushinda kiti cha urais asubuhi na mapema, kama hiyo timu itaenda hivyo vile nimekutajia, na hawatakuja kukosana, hawatanunuliwa, kwa sababu unajua kwamba hii timu ya serikali sasa inatafuta mbinu za kuweza kuwakosanisha ili waanze kuwanunua at least kuweza kumaliza hiyo nguvu, kwa sababu hiyo timu ikiwa hivyo iko strong kiasi ya kwamba inaweza ikashinda asubuhi na mapema kama wataenda kwa uchaguzi wakiwa strong vile nimekutajia mtazamaji wangu. So najua kwamba anytime from now unaweza kuanza kupata mtu fulani anatafutwa, mwingine anatafutwa, na ndio maana ile narrative ambayo ilikuwa last week kwamba Rigathi Gachagua alionekana State House, Kalonzo Musyoka ameonekana State House na mambo kama hayo, hizo ni just kutest waters, wasikie watu wanasema nini, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hiyo timu inatishia William Samoei Ruto sana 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 sana. Hiyo ni timu ambayo inaweza ikamtoa William Ruto asubuhi na mapema ikiwa pamoja. Lakini kama wakifanikiwa, William Ruto akifanikiwa kuwanunua baadhi ya hao watu, basi itakuwa rahisi William Ruto kuweza kuwashinda mwaka 2027. Na ndio maana nimekuambia some viongozi mbalimbali kutoka Nyanza region ambao walikuwa wanamtegemea Raila Odinga kama kina Gladys Wanga na wenzake, ndio maana hawakuwa wanataka Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua watembee kwa kaburi ya Raila Odinga, kwa sababu wanajua kwamba kuna ile influence ambayo itakuwa pale. Kuna ile mtazamaji wangu, Kalonzo Musyoka amekuwa akikubalika tu Nyanza region kwa sababu ya kusimama na Raila Odinga. So akianza kutembea Nyanza region, na bila shaka ataenda na watu wote wa Nyanza region, na itakuwa ni rahisi sana kwa Kalonzo Musyoka kuweza kukubalika Nyanza region kuliko William Samoei Ruto vile anaweza akauzwa kule na kina Joe na kina Gladys Wanga na kina Junet Mohamed. Itakuwa ni ngumu sana kumuuza William Ruto kule kuliko Kalonzo Musyoka kuweza kuuzwa kule. Mtazamaji wangu, itakuwa rahisi sana Kalonzo Musyoka kuweza kununulika pale, kwa sababu Ukiangalia Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka wamekuwa marafiki kwa muda mrefu, mtazamaji wangu. So sijui una maoni gani, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics, usiende mbali kwa sasa. Bye bye.